Janga kubwa la moto latokea nchini Marekani katika jimbo la California isiyojulikana kiundani chanzo chake, lakini ghadhabu ya kimaumbile yatajwa na watu zaidi ya 10 wafariki. Mimi ni Mtauni Mtauni wa Dalu TV kanda ya Ziwa. Jimbo la California lenye wakazi milioni 39,512,223 kadirio la mwaka 2019 ni kati ya majimbo yenye uwezo mkubwa kiuchumi. Kama California ingekuwa nchi huru ya kujitegemea, basi uchumi wake ungekuwa nafasi ya 8 duniani. Moto umeathiri sana katika mji wa Los Angeles lenye wakazi milioni 3,957,875. Majengo mengi yameharibiwa na moto mkubwa wa nyika. Maafisa wanasema hekari zaidi ya 2900 za ardhi baina ya miji ya pwani ya Santa Monica na Malibu zimeteketezwa kwa moto. Rais Joe Biden alisema kuwa moto huo unaowaka katika eneo la Greater Los Angeles ulikuwa mbaya zaidi kuwahi kushuhudiwa katika historia ya jimbo hilo la magharibi mwa Marekani. Biden amesema watu 360,000 wameondolewa hadi sasa. Hata hivyo, chanzo cha moto huo bado hakijajulikana, ingawa maafisa wanataja huenda upepo mkali na ukame katika eneo hilo ambao umefanya mimea kuwa kavu na rahisi kuwaka moto huenda ndiyo ukawa chanzo. Kulingana na mkuu wa kikosi cha zimamoto cha Los Angeles, Christine Cruz, anasema zaidi ya nyumba 5300 zimeharibiwa katika kitongoji cha Pacific Palisades. Aidha, takriban majengo 5000 yameteketea kabisa katika eneo hilo la Eaton Fire karibu na Pasadena. Mohamed Javad Zarif, waziri wa zamani wa mambo ya nje ya Irani, ametoa mkono wa pole kwa watu wa California kutokana na maafa makubwa ya moto ulioathiri Los Angeles na maeneo mengine. Zarif ameandika katika mtandao wake wa X kuwa picha za kutisha kutoka California zinakumbusha nyumba zilizoharibiwa, shule na hospitali zilizochomwa moto huko Gaza. Ni ubinadamu tu kuonea huruma watu wa California ambao wamepoteza kila kitu kwa ghadhabu ya kimaumbile. Haya na mengi, usisahau kusubscribe Dalu TV ili uwe mwanafamilia wa Dalu TV.